Katika jioni ya leo nimekuwa na hamu na Roho amenielekeza kwamba nikafundishe somo linalosema nguvu ya maneno. Roho ananielekeza ili nikafundishe somo linalosema nguvu za maneno. Kwa Kiingereza ama kwa Kimombo tunasema the power of words. Unapoangalia nguvu za maneno, kuna tofauti ya maneno na neno. Ni heri ufahamu hivyo. Kuna tofauti ya neno na maneno. Neno linamaanisha ni neno ambalo ni Yesu Kristo. Neno la Mungu katika Biblia, neno la Mungu ni Yesu Kristo. Maneno ni ya wanadamu. Maneno ni ya wanadamu. Wanadamu wana maneno, ila Mungu ana neno. Nataka nikujulishe hivi ya kwamba maneno ninayozungumza, uwezo ama the power of words, maneno yana mfuto wake wa pekee. Maneno pia yana nguvu, na nguvu hizo, mwandishi mmoja anasema maneno ni silaha zenye nguvu ambazo zinaweza zikajenga ama zinaweza zikabomoa. Maneno yanaweza kujenga na pia maneno yana uwezo wa kubomoa. Somo la leo naomba tukaweze kuelewa ni maneno gani hayo ambayo tunaambiwa kwamba maneno ila ni ya wanadamu, maneno hayo yanaweza kubomoa. Maneno hayo pia yakitumika kwa ufasaha, kwa namna ambayo inayompendeza Mungu, maneno hayo hata tunapoyatumia maneno hayo kwa wanadamu wenzetu, tunapoyatumia maneno hayo hata kwa Mungu kwa ajili ya maombi, yanaweza yakajenga. Nataka uelewe hivi, maneno yanaweza, unaweza kusema neno, neno hilo likaweza kuwa na likaletea mtu msongo mkubwa kiasi cha kwamba msongo ule ukamfanya mtu akachanganyikiwa kwenye mawazo. Maneno unayomwambia mtu yanaweza kuleta msongo katika mawazo ya yule mtu, akajiona kuwa hawezi, akachanganyikiwa, na katika kuchanganyikiwa akawa na msononeko wa mawazo, na anapokuwa na msononeko wa mawazo, mawazo yale yanaweza yakamwelekeza yule mtu hata akafanya jambo baya kwenye maisha yake. Anaweza akafanyia mtu mwingine, ama anaweza akajifanyia mambo mabaya, ama anaweza akafanyia familia yake vibaya, ama akafanyia mwajiri wake mambo mabaya. Maneno yanaweza kutia mtu moyo. Maneno yanaweza kutia mtu moyo. Maneno yanaweza kukosa kumtia mtu moyo. Yaani maneno yanaweza kukupa depression, inaweza kukupa msongo na msononeko wa mawazo, na pia maneno yanaweza kukutia moyo. Maneno yanaweza kukufanya wewe ili ukaweze kuwa na tumaini kwenye maisha, na maneno mazuri ya kujenga yanaweza kukusaidia katika maisha yako, na maneno yale yakaweza kumfanya mtu akaishi kwa furaha, Akaishi na akawa na mtazamo mzuri kwenye maisha kwa sababu ya maneno mazuri unayomwambia mtu. Kwa mfano, unaweza ukamwambia mtu, unaambia mtoto wako, my son, ama mtoto wangu, wewe utapita mtihani, wewe utafaulu. Yaani kila siku mtoto wako unamwambia, wewe mtoto wangu utafaulu, utafaulu mitihani yako. Mtoto wangu, ninajua wewe hautakuwa vile ulivyo, utakuwa gavana. Yaani hayo ni maneno ambayo yametumiwa vizuri kwa ajili ya kumtia mtu moyo na kumpatia mawazo mazuri na ya kumpa mtazamo mwema ambao unaweza kumsaidia kwenye maisha yake. Yaani una maneno yanaweza kumpatia mtu raha katika maisha yake. Nataka uangalie, unaweza ukamwambia mtu ama ukaweza kumwambia mtoto, badala ya kumwambia maneno ya kumtia moyo, ukampatia mtoto maneno ambayo yanamkosesha amani. Unaweza kumpatia mtoto maneno ya kumkosesha amani. Kwa mfano, unaweza kuona mtu ambaye hana wazazi, mtoto hana wazazi, mtoto yeye mwenyewe hata mahali yupo, yani kwa kukosa wale wazazi imekuwa ni msongo kwenye maisha yake. Yaani kwa sababu hana wazazi, hata unapomwambia neno la kawaida ambalo unaweza kumwambia mtoto wako, anaweza akalipeleka kwa haraka neno hile, kwa sababu kwamba ameniambia hivi kwa sababu mimi sina wazazi wangu. Kwa hivyo hana jambo linalomkera kwenye maisha yake, alafu na wewe unamuongezea maneno mengine. Kwa mfano, unaweza ukamwambia mtoto, mtoto wangu ama my son, you won't win. You even better stop trying. Yaani unamwambia mtoto, mtoto wangu, hata wewe hautashinda, na hata usiweze kujisumbua, wewe hautashinda. Kwa hivyo hata achana nalo kabisa hilo jambo unalojaribu kulifanya, achana nalo, kwa sababu wewe hata ukifanya nini hautashinda. Nataka nikwambie maneno haya. Maneno haya yanaweza kuwa na impact kubwa katika maisha ya mtoto, na hata si mtoto peke yake, na wala si mtoto yatima peke yake, na wala si mtoto wako peke yake, na inaweza kuwa ni mtu mzima. Ukimwambia maneno kila siku, unamwambia maneno ambayo ni negative, unaua hamu aliyo nayo. Hamu akikosesha, ukumkosesha amani na hamu ya kuendelea, ni kuonesha kwamba huyo mtu atajawa na mawazo mabaya. Atajua kwamba mimi hata katika kuishi hii dunia singestahili kuzaliwa, kwa sababu kama watu wengine wanafaulu, kwa nini mimi nisifaulu? Kwa nini mimi ninaambiwa kila siku ya kwamba mimi sitaweza kufaulu? Maneno yana nguvu. Maneno yale unaomwambia mtu kila siku ya kwamba hatashinda, maneno yale yanaweza kumfanya mtu mpaka inawezekana akajinyonga. Ikienda sana, mtu anaweza kujinyonga, anaweza kujifanyia jambo baya kwenye maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu ameambiwa maneno ambayo hayamtii moyo, bali ameambiwa maneno ambayo yanamvunja moyo, na hivyo basi anaona kwamba mimi hata sistahili kuishi katika dunia hii. Nataka nikwambie hivi, unapoongea maneno, maneno yanaweza kumfanya mtu akawa na uoga sana. Unaweza kupatia mtu maneno, maneno yale yakajidhihirisha kwake kwa uoga. Kuna maneno unaweza kuambia mtu yakamletea uoga mkubwa sana, uoga mkubwa kwamba hawezi kwenda katika mahali fulani, kwa sababu ulijaza uoga ndani ya maisha yake. Unaweza kuweka uoga kwenye environment ya mtu anayoishi mpaka akatamani kukimbia pale mahali, mpaka akatamani aende nchi nyingine, kwa sababu umemjaza na uoga kwenye maisha yake. Na pia unaweza ukampatia mtu matumaini mpaka akaona kwamba tayari ameshinda kwa maneno mazuri unayomzungumzia. Maneno ya upendo. Unamwambia mtu kwa maneno ya upendo. Wakati unapoongea maneno ya upendo na maneno yenye uzima na yenye upendo, maneno haya pia yanajidhihirisha kwa namna ya nguvu nyingi sana kwa yule mtu. Maneno unayomwambia anaweza kujidhihirisha kwa nguvu sana kwa ajili ya mtu yule. Nataka nikwambie hivi, unayenisikiza kwenye mtandao na wale mnaopata neno hili vizuri. Maneno unayoyasema, kwa mfano nikiambia mke wangu kila siku wewe ni mjinga, nikiamka namwambia wewe ni mjinga, kila saa ninamwambia maneno negative, akili yake itajua ya kwamba yeye ni mjinga, hata afanye nini yeye ni mjinga. Maneno yanaweza kufanya mtu ikamfanya mawazo yake, the faculty katika mawazo yake, katika akili zake, katika sehemu za akili yake, yani zikakufa, zisifanye kazi, the faculty of the mental, akili za huyo mtu zikafa kabisa. Unaweza kuzifanya ukatoa makali ya yale ya akili ya mtu mpaka akili inaduwaa, hawezi kufanya kitu kwa sababu ya maneno ambayo umemwambia. Nataka nikakusomee maneno ambayo mtu mmoja anaitwa Yehuda Begi. Yehuda Begi ni Mwisraeli ambaye amesomea mambo ya akili na anaweza akakwambia nguvu zilizopo kwenye maneno. Anasema hivi, anasema words are singularly the most powerful force available to humanity. Sikia vizuri. Yaani maneno ni kitu kinatumika, akitumiki kwa wingi, lakini kinatumika kwa umoja, lakini yana uwezo na nguvu nyingi sana kwa ajili ya mwanadamu. Words are singularly the most powerful force available to humanity. Ukitaka nguvu zipo kwenye kusema, kwenye kuongea maneno, na hiyo inaambiwa kwamba ni sehemu muhimu sana yenye nguvu na uwezo mkubwa kwa mwanadamu. Words have energy. Maneno yana nguvu, energy and power with the ability to help. Yani maneno yana uwezo wa kusaidia, maneno yana uwezo wa kusaidia. Sikia hiyo. Na pia namba 2, maneno yana uwezo wa kuponya. Maneno yana uwezo wa kuponya. Na pia maneno yana uwezo wa kuzuia, to hinder. Maneno yana uwezo wa kuzuia. Maneno yana uwezo wa kujeruhi mtu. Unaweza ukamjeruhi mtu na achukue muda mwingi wa kupona kwa ajili ya maneno. Maneno yanaweza yakamhumiliate mtu. Yaani maneno yanaweza yakamshusha mtu chini, hata spirit yake, roho yake iliyokuwa na tabasamu ikarudi chini. Na maneno yanaweza yakamnyenyekesha mtu.
Maneno yana uwezo wa kumnyenyekesha mtu. Maneno unayoyasema. Anayesema maneno hayo anaitwa Yehuda, Yehuda Beki. Na anasema kweli ya kwamba maneno, usiyadharau maneno. Ukifahamu uwezo wa maneno ni lazima na wewe ukifahamu, na ni vizuri. By the way, somo hili linahitaji ya kwamba unaponena maneno ujue unayasema wapi, na ujue kwamba maneno yako unayoyasema usipoyatumia vizuri yanaweza kuleta laana kwenye maisha na yanaweza yakaleta baraka katika maisha. Maneno hulaani na maneno yanabariki. Maneno. Nataka kukupatia mfano wa Biblia ndiposa tukaweze kuelewana vizuri. Nataka nikupatie Biblia inasema nini kwa ajili ya maneno. Kitabu cha Judges, Waamuzi 7 haya yake ya 12. Kitabu cha Waamuzi 7 na haya yake ni ya 12. Maandiko yana jambo la kusema katika sehemu hiyo ya maneno hayo ambayo tunayo yaangalia hapa. Kitabu cha Waamuzi 7 na haya yake ni ya 12. Nitasoma kitabu cha Waamuzi 7 haya yake ya 12. Nitasoma na 13 pamoja. Sikiza. Nao Wamidiani na Waamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni, mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Sikiza vizuri. Maandiko yanatuambia kuwa Gideoni Muisraeli na Waisraeli wote wakawa na habari kwamba adui zao wa Midiani na Waamaleki walikuwa wamejikusanya kwenye bonde na walikuwa tayari kupigana vita na Waisraeli. Hesabu yao, maandiko anasema ya kwamba hesabu yao walikuwa kama nzige. Hesabu yao ilikuwa kama mchanga wa bahari. Wamidiani, jeshi kubwa lote, jeshi kubwa sana ambalo lilikuwa limejiandaa, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Alafu anasema na ngamia zao walikuwa hawana hesabu. Habari hizi nataka usielewe vizuri.
Yaani watu wamekuja wengi, taifa la watu wa Maleki, wa Midiani na watu kutoka mashariki. Watu wengi sana, ngamia zao ni nyingi, haziwezi kuhesabika. Watu walikuwa ni wengi kama nzige, wako na silaha, wako tayari kuingia kwa vita.
Wale ambao mmesoma kitabu cha Waamuzi 7 utaelewa ya kwamba
wana wa Israeli waliamrishwa na Mungu ya kwamba wanapokwenda kwenye vita wasiende watu wengi kwenye vita. Wakaambiwa mkienda enda watu wachache. Walikuwa watu 34,000, wakapunguzwa, wakapunguzwa, wakapunguzwa.
Unakumbuka Mungu anawaambia nenda katika mto na kila mmoja aanze kunywa maji kwa haraka. Lakini mkiona kwanza alianza kwa kusema wale ambao wanauoga katika ile hesabu ya 34,000, Mungu akawaambia wao waende nyumbani.
Wakatoka watu 10,000
wakaenda, wakabaki watu 24,000.
Na hata hao 24,000 Mungu akawaambia hao ni wengi, wasiende kwa vita, ni wengi sana. Na tena akawaambia basi nenda kwa mto
muende mnywe maji,
kunyweni maji haraka haraka. Yule hatakaye, Gideon akaambiwa wale watakao kunywa maji kama umbwa,
Basi hao waacheni waende nyumbani pia. Nao wakaenda, wakabaki watu wachache sana, hesabu ndogo.
Lakini pia Mungu akasema hata hiyo hesabu pia inataka ipunguzwe.
Wakabaki watu wangapi, wapendwa wa Bwana?
300.
Wakabaki watu 300, 300, watu 300 peke yake, yaani dhidi ya watu ambao walikuwa ni maelfu maelfu. Mataifa mengi yaliunganika pamoja kwenye bonde na wako tayari
kupigana na Waisraeli. Kuna kitu nataka nikwambie hapa na ukielewe vizuri. Kuna kitu nataka nikwambie hapa ili ukaelewe vizuri. Ninapendezwa sana na jinsi ambavyo Mungu anapotuambia kuhusu maneno.
Maneno yanaweza kukutia moyo na maneno yanaweza kukuvunja moyo.
Mungu akasema hivi. Unaposoma katika kitabu cha hicho 13, usome haya 13, tumesoma 12, sasa tunakwenda katika haya 13. Maandiko yanasema hivi.
Sasa Gideon alipofahamu ya kwamba kuna hali ambayo sio hali,
watu ni wengi na yeye ako na watu wachache sana wanaenda vitani,
watu 300, uoga ukamuingia. Uoga ukamuingia
Gideoni.
Gideoni na Mungu wa mbinguni akafahamu. Nataka ufahamu hivi
ya kwamba Mungu akafahamu Gideoni amejawa na uoga. Ni nini alimwambia Gideoni afanye? Sikiza haya 13. Hata Gideon alipofika, tazama,
palikuwa na mtu mmoja
aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema,
tazama, naliota ndoto, na tazama mkate
wa shayiri ulianguka katika kambi ya Wamidiani,
ukafika hata hema moja, ukaipiga hema
ile ya Wamidiani, ukaipiga hata ikaanguka, nao
ukaipindua hata ikalala chini.
Wacha nikueleze uelewe vizuri ya kwamba sasa kwa sababu ya uoga wa Gideoni,
Gideoni akaambiwa na Mungu, nenda kwenye kambi ya Wamidiani. Ukifika kwa kambi ya Wamidiani, ila usiseme na wasijue ya kwamba wewe ndiye Gideoni, lakini unapokwenda usiende peke yako,
ninakutuma. Ni jeshi kubwa, lakini nenda kwa Wamidiani. Sasa huyu akaenda na mwenzake ili wafike huko kulingana na agizo la Mungu.
Walipofika kwa Wamidiani, ni nini waliona katika, ni nini walisikia kwenye kambi ya Wamidiani? Wakiwa mahali wapo, wakasikia mmoja anasema, anaambia mwenzake jinsi alivyoota, maneno aliyoyasema, na Mungu hakajua maneno wanaoyasema
yatamtia moyo Gideoni.
Gideoni akasikia mmoja anaambia wenzake, anawaambia niliota usiku. Akamwambia uliota nini? Akasema nimeota ya kwamba mkate wa shayiri umeanguka kwa kambi moja la Wamidiani na umepiga hema ya Wamidiani mpaka hema ile ikaanguka. A loaf of bread, yani mkate wa shayiri umepiga hema ya Wamidiani na ile hema ikaanguka chini na ikageuka, miguu ya ile hema ikaangalia juu, yani mkate. Sikia, mkate alafu wakaanza tena kutoa ufafanuzi wao,
wakaanza kutoa kufafanua maneno yale katika haya ya 12, aya ya 14, Waamuzi 7:14, maandiko yanasema
mwenzake akamjibu akasema.
Sasa kwa masikio ya Gideoni na yule mwenzake wameenda naye,
Habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi mtu wa Israeli, Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. 15. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu. Akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mikononi mwenu.
Haleluya. Haleluya kanisa. Yaani ni ajabu sana. Maneno yanaweza kukutia moyo. Maneno yanaweza kukupatia ujasiri. Gideon, maneno yani kwa sababu watu walikuwa wamepunguzwa mpaka 300, jeshi la watu 300 wanakwenda kwenye vita la jeshi kubwa la Wamidiani na Waamaleki na watu kutoka mashariki wamekuja na ngamia zao, na walikuwa ni wengi kama nzige. Yaani ukiwaangalia ni wengi kama mchanga wa bahari. Gideoni uoga umemsidi. Gideoni ameogopa sana. Mungu akaona atatumia maneno, ila si neno. Anatumia maneno ya mwanadamu mwenzake, maana mwanadamu ana maneno na Mungu anamtumia mwanadamu ampe maneno, ampatie huyu Gideoni mwanadamu mwenzake, ili afahamu ya kwamba hastahili kuogopa. Gideoni anaenda polepole na akasikia sauti vile wanavyosema. Anapotoka huko, anatoka huko, alipiga maguu yake chini akakusujudu. Alisujudu. Akasema Bwana na uhimidiwe. Anaporudi Israeli, anaambia Waisraeli msiogope. Maneno yana nguvu. Maneno unayoyasemea mtoto wako yana nguvu. Maneno unayoambia mume wako yana nguvu. Maneno unapomwambia mwenzako unayempenda, mke wako, mtoto wako, mfanyikazi wako, jirani yako, mzee wa kanisa ama mchungaji, na yeyote yule unayekutana naye, kumbuka ni maneno gani unampatia. Kumbuka ni maneno gani unampa. Ni maneno ya kumpa amani ama ni maneno ya kumharibia siku? Maneno yana uwezo wa kukupatia nguvu ya kuendelea. Maneno yana nguvu. Maneno yana nguvu. Maneno yana uwezo wa kujenga na maneno yana uwezo wa kubomoa. Maneno tusiyaone kuwa kidogo.
Walipoenda vitani, wale mnavyofahamu ni nini kilitokea walipokwenda kwenye vita. Gideoni alipiga Waamaleki na Wamidiani, akaua watu wengi wengi sana, na watu 300. Ile sauti ambao watu 300 walioitoa kwa masikio ya Waamaleki na Wamidiani, walisikia kama ni jeshi kubwa sana ambalo linalowakimbiza. Kwa sababu ya ujasiri aliopewa Gideoni. Gideoni alifahamu kwa uhakika ya kwamba Waamaleki na Wamidiani na watu wote kutoka mashariki wamewekwa kwenye mikono ya Waamaleki, kwenye mikono ya Gideoni na mikono ya Waisraeli. Mungu aliwapigania vita. Kuna kitu ambayo ni vizuri pia kukifahamu, ya kwamba Mungu hapendi mtu aliyemuoga. Waoga hawataingia mbinguni, na watakaoshinda kwenye vita vya kiroho ni walio na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Walio na ujasiri ndio watafika mbinguni. Wasio na ujasiri hakuna hata kazi zao, hata biashara zao hawataweza kupiga hatua. Kwa nini? Ni kwa sababu hawana ujasiri. Ujasiri ndio ushindi wako. Ujasiri ndio certificate inayokufungulia milango. Ujasiri ndio ufunguo wa kukufungulia baraka nyingi kwenye maisha yako. Nataka
Kusomea kitu. Kuna hali ya kiroho, yaani katika hali ya kiroho pia tunafahamu ya kwamba kuna uwezo, maneno yana uwezo katika hali ya kiroho. Katika hali ya kiroho pia nayo pia inaongeza nguvu ya kusema ya kwamba maneno yana uwezo, yana nguvu, yana mamlaka maneno. Sikia hivi, uwezo wa maneno kwa kisaikolojia, ama niseme hivi kwa kimombo, the power of words is psychological, it is intentionally negative. The power of words is psychological, intentionally negative words can lower self-esteem. It can kill the joy of enthusiasm and change your attitude about life. Sikia, uwezo wa maneno iko kisaikolojiko ama kisaikolojia. Maneno yanayotumika kinyume, kinegative, maneno kinegative, unasema maneno in a negative way. Kuna maneno yanayosemwa ya kukejeli. Maneno yale yana nguvu na mamlaka ya kuua ile mood ya mtu, ile raha ya mtu ikaisha kabisa kwa maneno. Ile self esteem katika ile hali yako ya furaha inaweza ikauliwa na maneno. Inaweza ikauliwa na maneno unayoyasema. Inaweza ikaua msisimuko ambao uliokuwa nao wa mawazo. Maneno unayoambiwa na mwenzako yanaweza yakabadilisha mtazamo wa maisha yako. Maneno unayoambiwa na mtu yana uwezo wa kubadilisha mtazamo wa maisha yako. Hivi leo mtu akwambie ya kwamba wewe tuende kwa waganga. Kila siku anakuambia twende kwa waganga. Akiamka asubuhi nakwambia huu ugonjwa wako umerogwa na kuna daktari atakuponya. Akikuambia kila siku, ikiwa wewe hauna mtazamo mzuri na kama unaruhusu kuambiwa maneno hayo, mwisho wake utaenda huko. Maneno yana uwezo wa kubadilisha mtazamo wa maisha yako. Lakini ukiambia mtoto I love you, ninakupenda, yaani when you are sure your child, mtoto wako kwamba unampenda, yule mtoto ana develop hali ya kukupenda hata wewe, na hata unapokuwa na yeye anajihisi ya kwamba hako salama. Lakini kama unamwambia mtoto maneno maneno maneno, hata kupenda, na ndani ya moyo wake atajua hata ninakikaa na huyu ninakaa kwa sababu sina namna nyingine. Maneno, ukimwambia mtoto wako maneno mazuri, ukiambia familia yako maneno mazuri, you are smart, you look good, ama useme I'm sorry, excuse me. Yaani ukimwambia maneno ambayo yanaojawa na upendo, yamefufiwa na upendo, yana nguvu ya kufungua hata the faculty. Faculty ni kitivo, kwa Kiswahili ni kitivo. Kitivo ama vitivo vya akili vinafunguka kwa sababu ya maneno mazuri unayomwambia mtu. Yaani katika hali ile ya kulisikia neno na kulikubali, yaani unajua mtu anayeambiwa maneno mazuri na amelelewa katika hali environment fulani nzuri, hata inaweza ikaongeza intelligence ya ule mtu. Yaani hata anaweza, by the way, nataka nikwambie kitu unaweza kuona. Hivi sasa kila mtu, mtoto ukimwambia wewe ni mjinga, haufanyi vizuri, kila mtu unamchapa ama unabeba kiboko ukimtandika mtoto. Kama amekosa unamtandika kidogo. Let me tell you, I want to assure you, mtoto yule anaweza akachukia masomo, ama hata kama hatasoma hatafanya vizuri na mtu anayeambiwa maneno mazuri. Unapomwambia mtoto maneno Zake zinafunguka na anaweza akashika vizuri. Maneno ya kumwambia mtu you are stupid, well, you are black, wewe ni mweusi kama makaa, yani maneno negative, wewe ni umekuwa mwembamba kama mosquito, yani maneno hayo hayaongezei mtu chochote, ila yanapunguza hata miaka yake ya kuishi. Elewa hiyo, hiyo ni kweli kabisa. Inaweza ikapunguza maisha na ikaleta magonjwa mengine yanayoambatana pamoja na mkurupuko fulani wa akili, ama akili, hali ya mtu ikaweza ikarudi chini. Nataka kusema hivi, nataka niseme maneno matano ambayo nitamalizia kwenye fundisho la leo. Nataka niseme maneno matano. Kama unaweza kuandika, unaweza ukaandika haya. Kuna maneno matano muhimu sana ambayo yanaweza yakakufaa sana kuhusu maneno. Katika kujifundisha maneno haya nimefahamu kwamba maneno yana uwezo wa kuzalisha matunda. Maneno yana uwezo wa kuzalisha, yana uwezo wa kuzalisha matunda. Yaani namaanisha maneno yana faida, yanaweza kuwa faida kubwa katika maisha yako kama unajua jinsi ya kuyatumia maneno yako vizuri. Kitabu cha Methali 18 aya yake 21. Methali, kitabu cha Methali, Methali 18, Methali 18 na haya yake ya 21. Nataka nisome ukisikia. Inasema hivi: mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Haleluya. Wale waupendao watakula matunda yake. Yaani ulimi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Kumaanisha ulimi unaweza ukakupa mauti ukafa leo. Ulimi unaweza ukakupatia uzima leo. Ulimi inategemea umetumia ulimi wako kwa namna gani. Alafu anasema na wao waupendao watakula matunda yake. Hivi leo ukitumia ulimi wako vizuri, watu watakupenda sana. Na hata watu wakiwa wengi, unaweza ukatafutwa kwa maneno yako mazuri unayoyatumia. Wakasema kabla hatujamaliza mkutano, patia fulani aongee. Na yale maongezi yako yatakufanya hata watu wakupende na hata ikakupa promotion. Ulimi, uwezo wa maneno. Kitabu kingine tunataka kusoma ni kitabu cha Methali hiyo 12, ambacho kinatuambia kwamba yale maneno unaoyasema yana uwezo wa kukupa uponyaji. Maneno unaoyasema yana uwezo wa kukuletea uponyaji ama kuletea mwenzako uponyaji kwa maneno unaoyasema. Kitabu cha Methali 12, Methali 12 haya yake ni ya 18. Inasema hivi: kuna anaye bila kufikiri, kuna anenaye bila kufikiri, kama kuchoma kwa upanga, ni kama kuchoma kwa upanga. Anayenena bila kufikiria anaweza akachoma kama upanga. Alafu anasema bali ulimi wa mwenye haki ni nini? Wale mmesoma? Haleluya. Ni afya. Ni afya hiyo. Bali ulimi wa, anasema Yesu asifiwe. By the way, Mungu ni mwenye upendo mwingi sana. Yaani anakupa kitu cha kukupatia faida kwenye maisha, lakini hatujakitumia hicho kitu vizuri ili kitupe ili kikatupatie faida kwenye maisha yetu. Ulimi. Ulimi unaweza kuchoma msitu mkubwa. Na ulimi unaweza ukawa ni mauti, unaweza ukauletea mauti ulimi kwa sababu umetumia vibaya. Na ulimi unaweza kukupatia uzima. Ulimi ni matunda. Ulimi ni afya. Ulimi ni utajiri. Ulimi, unatumia ulimi wako kwa jinsi gani? Nataka nikwambie jambo lingine. Maneno yanaweza kuwa ni moto. Maneno yanaweza kuwa ni moto, ni moto wa kuchoma na kuunguza kila kitu. Maneno yanaweza kuwa ni moto, moto mkali sana. Watu wameuawa kwa maneno, watu wamegojeka kwa maneno, wengine wamejinyonga kwa maneno. Maneno Mungu ametupatia, ametuendoa na maneno ambayo tukiyatumia vizuri tunaweza kuendelea vizuri, tunaweza tukaishi. Maneno, kitabu cha Yeremia, Yeremia 7 na mstari wake, Yeremia 7, Yeremia 5, sorry, Yeremia 5, Yeremia fungu lake la 5, yaani sura ya 5 na aya yake ni ya 14. Maandiko yanasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto. Bwana anasema nitafanya maneno yaliyo kwenye kinywa chako yakawa ni moto wa kuchoma. Maneno yanaweza kuwa ni moto wa kuchoma. Maneno yanaweza kuwa moto wa kuchoma. Kisikia watu wanapigana kwa sababu kila mmoja ana maneno ya kuchoma, ndio pia watu wanapigana. Ukiona watu wanapigana ni maneno ya kuchoma. Huyu hana maneno ya kuchoma, baba ana maneno ya kuchoma, na mama naye bila kunyenyekea na kusema maneno yanayoweza kutoa ile pepo ya maneno ya kuchoma, naye anatoa maneno ya kuchoma. Maneno ya kuchoma na maneno ya kuchoma yakikutana yanakuwa ni sparks of fire, yanakuwa ni moto wa kuchoma. Maneno yanaweza kuwa moto wa kuchoma, na watu hawa kuwa kuni, nao moto utawala. Maneno yatakuwa ni moto wa kuchoma. Maandiko yanatuambia maneno tusiyoyatumia vizuri yanaweza kuwa ni moto wa kuchoma. Sehemu ya 4, words can be a snare. Maneno yanaweza yakawa mtego. Maneno yanaweza kuwa mtego, na maneno hayo yanapokuwa mtego yatakutega, yatakuangusha, yatakumaliza. Kitabu cha Methali, kitabu cha Methali 18, Methali 18 na haya yake ni ya 7. Biblia inasema hivi: kinywa cha mpumbavu ni uharibifu, ni uharibifu wake. Sikia hiyo. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake. Ukitaka ubomolewe, unataka uharibiwe, kuwa na kinywa kisichopambanua yaliyo ya kusemwa na yale ya kuzuia. Kinywa cha mtu mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake.
Unasikia hiyo? Na kinywa chake, sikia hivyo vizuri. Kinywa cha mpumbavu ni uharibifu wake, na midomo yake ni mtego wa nafsi yake. Mtu anaweza akakutega kwa maneno unayoyasema. Unaweza kwenda kwa koti, leo unasema hivi, kesho unasema lingine, na kwa maneno unayoyasema yakawa ni mtego, na mtego huo baadaye utakunasa. Mtego utakunasa. Mtego ukikunasa umekumaliza, unaweza ukakuua. Number 5, learning empowers words. Yani katika kule kujifunza, yani unaposoma, unapokuwa msomaji, ukiwa ni msomaji wa neno, ukiwa ni msomaji wa neno, maneno yako unayoyasema, maneno unayoyasema yanaweza kuwa ni maneno yenye uwezo kibibilia, kimungu. Yaani ni kama unafuta uwezo na uwepo wa Bwana ambao unakuongoza kwenye maneno. Kwa hivyo maneno, anayesema maneno akiwa amekuwa ni msomaji, amesoma neno, amekwenda kwenye, yani unakuta kwamba mtu ambaye amesoma na asiyesoma, yule unaweza kumuongoza rahisi ni aliyekwenda shuleni. Sikia vile maandiko yanavyosema katika Methali, kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17, Matendo ya Mitume 17 na haya yake ni ya 22, haya ya 22, haya ya 22. Sikia, ni maneno ya Paulo huyo anayesema, na ni vyema tusimalize mafundisho haya bila kusoma kitabu cha Agano Jipya. Maandiko yanasema hivi: Paulo akisimama katikati ya Areopago, Paulo akisimama katikati ya Areopago akasema, enyi watu wa Athenea, katika mambo yote naona ya kuwa ninyi ni watu wa kutafakari sana mambo ya dini. Kitabu na kitabu ni 7, sio 17. Matendo ya Mitume 7, haya yake ni ya 22. Poleni, nataka nisome 7:22. Inasema, Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri. Sikia. Musa akafundishwa hekima yote ya Wamisri, akawa hodari wa maneno na matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hekima ya kusoma. Kwa hivyo mtu anayesoma ni vizuri. Kama una uwezo wa kusoma, kasome. Kwa kusoma, kwa elimu unayoipata inakupatia uhodari wa maneno na matendo. Ndiposa unafahamu kwamba maneno aliyokuwa anayasungumza Paulo, alikuwa anawafutia wafalme, anafutia magavana, mpaka gavana mmoja akasema, wewe je, yani naona kama unaweza ukanibadilisha tu kwa dakika kidogo, kwa maneno aliyokuwa anasema. Anaweza akaongea kwa lugha nyingi maneno na maneno ambayo yalikuwa na mfuto. Kuna tofauti ya aliyesoma na asiyesoma. Maneno yake yanakuwa na nguvu zaidi ikiwa umesoma. Kwa watu wa Mungu, someni. Someni vitabu. Kuna vitabu viko pale nyuma, kachukue kitabu ukajinunulie hata jirani yako. Kuna vitabu unaweza kununua kwa wainjilisti.
Kama yule mama yuko pale pale nyuma. Na vitabu hivyo vinaweza kukupatia uwezo mkubwa wa kusema. Wapenzi wa Bwana, nataka tumalizie hapa, lakini unapokwenda nyumbani kaangalie kitabu cha Yakobo 1:26. Unapokwenda nyumbani kaangalie kitabu cha Yakobo 1:26. Inasema ulimi wako jifunze kuzuia maneno, usiseme kila kitu. Yaani ulimi wako ni ukaweze kuuzuia. Ngoja tu nisome hiyo iwe ndilo fungu letu la mwisho. Kitabu cha Yakobo. Yakobo 1 na haya yake, Yakobo 1 haya 26. Biblia inasema hivi: mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Sijui kama umepata vizuri, nitarudia. Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, ikiwa unadai kuwa una dini lakini una uwezo wa kuzuia ulimi wako kwa hatamu, ujifunze kuzuia ulimi wako, basi unajidanganya, unadanganya moyo wako, na dini ya huyo mtu, hiyo dini haifai kitu mbele zake. Nimesema maneno haya, tusimame napomaliza. Nimesema maneno haya kwa sababu watu wengi tunapenda sana kusema. Watu wengi tunapenda sana kuongea. Yaani unaongea, yaani huna kipimo cha maneno. Unaweza ukaongea mpaka watu wakakushangaa. Yaani umekuwa kama kasuku. Kila ikija politics wewe ni number 1. Ikija mambo ya kanisa wewe ni namba 1. Hauzuii ulimi wako. Kila kitu unajua. Umekuwa BBC. Kila kitu unadhani unajua, kumbe hujui kitu. Kuna watu ambao wakiona hata jambo mtu ameandika labda kwa usuri fulani amelisema, wewe unalifanya, wewe ndio unajua. Unalijua na kulisemea badala unyamaze. Kitabu cha Isaya 53 haya yake ya 7 inasema si kila kitu utaongea, maneno mengine yaone na unyamaze. Ujui aliyeandika alikuwa na ufahamu gani? Bwana atubariki sana. Nataka tuombe. Baada ya kuimba wimbo namba 22 stanza ya kwanza na chorus, tutakuwa na maombi na nitawasihi muje mbele ili tukaweze kuomba tunapomaliza. Kitabu wimbo namba 22 stanza ya kwanza na chorus. Tunapokuja mbele kwa ajili ya maombi ya mahitaji yetu, ikiwa umeandika hitaji lako na umeliweka hapa, tutaliombea. Na waomba mkaweze kusonga mbele. Masaa yetu yameenda, nataka tuombe ili tukaweze kwenda nyumbani. Usinipite Mwokozi, unipozuru wengine, usinipite. Njoni mbele zote.
Kiti chako cha rehema na
Patia fursa nzuri ya kukisongea kiti chako cha rehema. Umetupatia nafasi nzuri jioni ya leo kwa ajili ya kuliombea kanisa hili. Umetupatia fursa nzuri ya kuombea makanisa kwenye district hii pamoja na Sabbath school zake. Baba, tunahitaji roho wa kweli. Tunahitaji roho ambaye anaweza kutuelekeza. Hatujui tuna maneno ya kusema, hatujui tunasema wapi, hatujui kabisa. Baba, kwa utukufu wa jina lako, kasuie ndimi zetu kusema maneno yasiyojenga. Tusaidie kunena maneno ambayo yana uwezo wa kulijenga kanisa. Kwa utukufu wa jina lako Baba, nena na akili zetu za ndani, nena na masikio yetu Bwana yakasikie, macho yetu yakaone ukuu wako na utukufu wako. Baba, tutakapotumia ndimi zetu vizuri, kanisa litaendelea mbele. Tukitumia maneno yetu vizuri, taasisi zetu za elimu zitasonga mbele, mashule yetu, mahospitali yetu yatasonga mbele. Kwa utukufu wa jina lako, ninaamini Mungu wangu ya kuwa utafanya hayo kwa mapenzi yako. Katupe umoja, katupe kusikizana, kila mtu asijione kuwa mkubwa kuliko mwingine, lakini kila mmoja akajione kwamba sisi sote tuko sawa mbele ya Bwana. Baba, kaponye hawa, maana kwa ugonjwa wao wa kiroho wamekuja kulisikiza neno lako, kwa magonjwa yao ya kimwili wamekuja kulisikia neno lako, maana wanajua ndani ya mioyo yao, wana imani ndani ya mioyo yao ya kwamba wakikuja na walishike fasi lako, washike fasi lako, wakalisikie neno lako ambalo lina uwezo wa kuponya, ambalo lina uwezo wa kubariki, watabarikiwa na wataponywa kimwili na pia wataponywa kiroho. Baba, nimewakabidhi mikononi mwako jinsi wamekuja, wasiende nyumbani jinsi walivyokuja, lakini waende nyumbani wakiwa wamebarikiwa zaidi na zaidi, na kwa ajili ya yote utukufu na sifa zikakurudie milele. Ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Thank you. Thank you so much.